Mimi kama mtendaji wa kata, ofisi ya kata ina majukumu mengi sana, ni pamoja na hilo la ukatili wa kijinsia. Watu wengi hawajui, wote waliosema mashirika hapa huwezi kuwapata kwa urahisi. Ukikosa kwenda alikopitia kwa mtendaji wa kata, utakuwa umepita eneo sahihi ili uweze kumfikia kati ya hao wote mliowasikia hapa. Lakini wakina mama, naomba niwaambie neno moja. Kuna ukatili hapa ila hauonekani. Vitanda vya 6 kwa 6 vina ukatili wa hatari. Sijui kama mnanielewa. Wewe ukikosana na huyo mme wako, unajua hamgusani, mtanuniana wiki nzima. Hamuonani, hakuna mtu anamgusa mwenzake. Kitanda cha 6 kwa 6 kimeleta majanga kweli. Lakini wakina mama, kuna tendo lingine pia. Wajukuu wana baba zao na mama zao wakalale nao huko. Sasa wewe mama ukishapata mjukuu unamweka hapo katikati, unasababisha nini katikati hapo jamani? Si kila mtu akae kwa wakati wake.
Wanawake oye!
Mmetuletea kesi ambazo ninawaambiaga hazina mikono na miguu. Sasa tutawashauri mafundi, kitanda mwisho 3 kwa 6. Tuone kama
Mbili, mbili na nusu, mbili na nusu inatosha.
mbalimbali. Kwa kweli kumekuwa na ukatili wa hatari. Lakini jambo lingine ni mabinti zetu. Mabinti zetu mmewakaririsha neno baya sana. Akipata mimba tukimuuliza nani kakumpa mimba na ni mwanafunzi, anatuambia alitoa mnadani. Pale mnadani kuna guest house. Jamani, naomba tusaidiane kuwasaidia watoto wetu wasome. Hawa akina mama mnaona wanaongea hapa wamesoma. Au mabinti mliowaona hapo wamesoma. Kuna binti amekuja hapa wa Hope, yule wa Hope for Girls amesoma, si ndio? Sasa kama hakusoma angefikaje hapa? Yule aliye na mimba si yuko nyumbani? Haya, tumewapa nafasi nyingine tukasema hao waliokwisha wa mimba wamezaa na watoto warudi shuleni, nao tena mmewakatalia. Hii serikali ina kazi kubwa sana na watoto wa kike. Kwa hiyo tuwaombe wakina mama tushirikiane kumsaidia mtoto wa kike. Ule unyanyasaji na sisi tunaofanya mdogo mdogo tuuache. Serikali inamhitaji mtoto wa kike asome. Wakina mama wengi wanaondoka asubuhi, hasa hao mlioko humu stendi mnanisikia. Mtu anatoka asubuhi saa 12 unarudi saa 12. Amekula nini? Ameenda wapi? Alikuwa na nani? Wewe kila siku hujui. Tukiwasemesha hapa hata chakula cha watoto mashuleni mnasema atarudi kula nyumbani. Wakati humu mnachinja kila siku, nyama hazilali, wanaokula ni watu wazima. Jamani, hao watoto ni wa kwetu, naomba tuwapende, naomba tukae nao pamoja. Baada ya kusema hayo, wakati wanafanya utambulisho walisahau fani yangu. Mimi nilikuwa nimekaa tu roho inaniuma. Naomba niwatambulishe watendaji wa kata walioko hapa, muje hapa.
Vigelegele kwao.
Jamani, habari za kutwa.
Nzuri.
Wanawake oye! Wanawake ng'ara!
Ng'ara.
Siku ya leo ni yetu, tuitumie kama ilivyopangwa. Kama dunia inatujua na inatutambua, inabidi tujitambue. Lakini na akina baba tuwe nao kwa ukaribu, si kwa kuwanyanyasa.
Asante sana, nashukuru.
Basi asante mtendaji kata. Vigelegele kwake.
Vile vile naomba nimtambulishe katibu wa vijana wa CCM wa wilaya.
Vigelegele kwake CCM oye! CCM juu!
Mheshimiwa mgeni rasmi, wengine nadhani wametambulishwa.
Kweli bwana, nimefurahia siku ya leo kwa sababu hata sisi walemavu wanawake wangu wanafanyiwa ukatili, maana vijana wazima wanawahi wanawake wale ambao ni walemavu wanafanyia ukatili. Sasa siku ya leo kwa kweli tunapinga kwa pamoja, wanawake safi. Haya.
Hakuna mwanaume na bila mwanaume hakuna mwanamke. Siku ya wanawake.